Mambo yako bien, okay. Maisha ziko sawa, you coming all the way. Ila mambo yako bien, all day. Maisha ziko sawa, you coming all the way. Ila mambo yako bien, yeah. Okay. Maisha ziko sawa, you coming all the way. Na mambo yako bien, all day. Maisha ziko sawa, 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 coming all the way. Ila na mambo yako bien.
Nashukuru ndugu yangu.
Hizi hapa zimetimia. Asante mwana Tausi.
Ah, nashukuru Nuru.
Haya, usijali maana unifaa kweli ndugu yangu.
Asante kwa uaminifu wako.
Haya.
Sawa, karibu tena.
Kidole, utanijazia majina yako yote matatu hapa, alafu hapa utaandika sehemu unaishi, makazi, alafu na shughuli unaifanya. Ulikumbuka kuniletea barua ya mdhamini
Ndio. Hii hapa.
na utambulisho wa makazi?
Ndio, vyote vipo.
Okay. Hapa sawa. Mzee, na wewe naomba uandike majina yako yote matatu hapa, sehemu unayoishi, alafu na shughuli unayofanya. Alafu hapa utanisainia. Tayari. Sasa hapa kidole, akaunti yako ya Dogo Janja itakuwa iko tayari.
Ni hivyo tu, hakuna kingine.
Nadhani itakuwa tumeshamaliza. Baada ya muda utahitajika tu kuweka akiba na mambo mengine.
Asante sana, tunashukuru kwa msaada wako.
Haya, karibuni sana.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, nakupenda mama. Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Kaka Mpinga. Vipi mama?
Tunashukuru Mungu anaendelea vizuri, sijui nyewe.
Ah, si mapambano tu kakaangu. Kuna kucha kuna kuchwa.
Ndio mapambano yenyewe haya. Sasa ile shamba nimeuza bana.
Lile la nyumbani sio?
Ndio, zimepatikana milioni 9.
Aha, kwa hiyo hapo tatu tatu. Mimi wewe na kidole, si ndio?
Hapana. Tunatakiwa kumwaza na mama, na tena hali yake ilivyokuwa sasa hivi.
Ni kweli nilipitiwa kidogo.
Sasa mimi nimefikiria tugawane mbili mbili. Alafu moja ibaki kama emergency kwa sababu hatujui kesho yetu.
Ni kweli. Yaani maisha shule kakaangu. Tena umewaza vyema. Ndio nafika kwa kidole hapa. Ngoja nimwambie kabisa.
Sawa, msalimie.
Danuru. Kwema kweli? Mbona asubuhi yote?
Jamani, unanichagulia muda wa kuja au unagoma?
Muda huo sina bwana mimi. Natafuta hela tu sasa hivi.
Ehe, tena hapo kwenye hela. Kuna milioni 2 zako za shamba.
Kampinga ameshauza?
Yaani ametoka kuniambia sasa hivi hapa.
Si haba. Bora nikanunue bodaboda mimi niwekeze. Na mwanangu Jobiso tusogeze maisha hapa.
Kwani umeshafungua akaunti tayari? Usiniambie umenipita hadi mimi nilokupeleka.
Kitambo sana. Si unajua mimi sinaga ngoja ngoja tena.
Kweli. Na mimi ngoja nimalizie swala la kufungua akaunti na usajili wa biashara. Lakini hii michakato mdogo wangu wangeirahisisha tu kwa kweli. Ila safari hii na mimi sitaki papara. Yaani nataka nianze mwanzo mpya.
Kama nakuona vile hivyo vitenge na saluni vitakavyokukoma.
We, thubutu. Aha.
Afadhali hata sasa hivi mama umepona mzima mwenyewe.
Hata sura yako saizi imechangamka.
Nashukuru kusema ukweli, lakini kwa sababu yenu.
Hata
Karibu. Ah, Mama Lengo.
Jamani, nimerudi shoga yangu, nashukuru binti yangu kuniletea kamke mwenzangu jamani.
Umerudi? Karibu mama.
Asante.
Shikamoo.
Maraba. Mnaendeleaje hapo?
Salama za utokako.
Ah, mimi si jambo.
Anaitwa Mwangaza.
Jina zuri jamani, Mwangaza. Alafu unajua limekuja wakati mwafaka.
Tena sana mama. Kwa hiyo elimu ambayo umenipa, angalau sasa hivi nao uwezo wa kujiita mhasibu.
Hebu kachukue kwanza, maana hili jasho la safari. Lakini hata hivyo nimepita nimeona saluni yako ni nzuri. Yaani inapendeza, inaonyesha kabisa jinsi gani yani biashara inavyokuwa.
Tena sana mama, asante. Na pia kuna wazo jipya nimepata. Sasa hivi nataka nifanye biashara ya mafuta ya nazi.
Tena wazo zuri kweli.
Usiona nazi zimejaa tu tele shambani.
Tunakula tu hapa. Lakini sasa unajua nini? Ndo hapo hapo pa kuwekeza.
Wewe Mama Lengo.
Kampinga. Naona sasa hivi umeogopi tena mtoto.
Sasa namuogopaje wakati Kipindi kile kalikuwa kanichu.
maana naona mpaka umekabeba. Shikamoo mama.
Marhaba Nuru, jambo.
Jambo mama yangu, shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Jambo.
Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu. Kwema?
Shikamoo.
Marhaba, mjambo baba.
Sijambo.
Ehe, bidada. Vipi mnaendeleaje na mpo wangu?
Sisi wazima kabisa. Naona. Kwanza hata hivyo. Tena bora hata mlivyokuja. Hapa nilikuwa naongea na Mama Lengo, nataka kufanya biashara mpya ya mafuta ya nazi. Sasa kama nazi zimejaa tele hapo nje. Na hapa nikitaka mashine ya kukamulia mafuta ya nazi, nikimtaka fundi upo. Na hapo bado sijamwangalia msambazaji ambaye hata mwenyewe hajijui.
Ala. Kumbe ndio maana nimemwita mtoto Mwangaza, sio?
Amekuja kutuangazia mwanzo mpya.
Ukweli mwanzo mpya.
Sasa jamani, bila kupoteza muda mimi ngoja niwaache.
Ah, mara hii.
Kwa kweli jamani. Si unajua nimetoka safari. Sasa hata nyumbani sijafika. Angalau nikajiwekeweke vizuri jamani.
Haya jamani, ngoja mimi nimtoe Mama Lengo.
Mama karibu sana.
Asanteni jamani, asanteni wakati mwingine. Hapana baba, hapana mwanangu.
Mama, kuna jambo tulikuwa tumeongea na wadogo zangu hapa. Tuliuza lile shamba la kule bondeni.
Kule bondeni?
Miezi minne sasa hivi imepita.
Mlipata mteja kabisa.
Sasa tunakosaje mteja wakati dalali mwenyewe?
Yaani mimi nilikuwa na wasiwasi. Mungu mkubwa jamani.
Tuliuza shilingi milioni 9.
Kwa hiyo sasa tukaamua hapo kwamba tugawane milioni 2 2. Mimi wewe na Kidole na Mpinga milioni 2 2. Alafu hiyo moja inayobakia tuache kama emergency. Si unajua tena mamangu.
Na sisi hizo pesa ambazo tunagawana tayari sisi tulishagawana. Tukasema sasa leo tukakabidhi ya kwako ili na wewe ufanye biashara ndogo ndogo.
Sasa mimi katika hiyo milioni 2 nitachukua pesa kidogo tu. Nitauza chapati, nitajaza watu hapo barazani. Hizo zingine zote na mimi najifungulia akaunti.
Umewaza vyema mama.
Ibua, ibua,
Ibua sauti zetu. Ibua, ibua, ibua huduma zetu.
Kuboresha huduma za fedha pote zifike mjini vijijini, kuchochea ubunifu kwa huduma, sauti zihamasishe mabadiliko.
Huduma ziendane na mahitaji yetu kwa njia salama ya kutunza fedha zetu.